Dakika 10 10, na tutaanza na Mheshimiwa Justin Lazaro Nyamoga, atafuatiwa na Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza na Mheshimiwa Timothy Paul Mzava ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima, afya njema na kuendelea kuwepo katika bunge lako hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka hii mitano si michache na Mungu ametupa uzima, tuko hapa ni kwa neema yake na tunabudi kumshukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri na kubwa sana anayoifanya kwa jimbo letu la Kilolo. Mheshimiwa, mimi nimetumwa na wananchi wa Kilolo kutoa shukrani zangu za dhati hasa kwa kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwepo madarakani. Mambo mengi makubwa yamefanyika ambayo kwa kweli wananchi wanayaona na wanashukuru sana. Sekta mbalimbali zimepata mambo na miradi mbalimbali ambayo tulikuwa tumeiomba, hasa kwenye maeneo ya miundombinu, barabara. Kilolo ilikuwa haijawahi kuunganishwa na barabara kuu, sasa imejengwa barabara kilomita 33 na endelea kukamilishwa kutoka Ipogoro hadi Kilolo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mara ya kwanza niliposimama hapa, swali langu la kwanza mwaka 2021 ilikuwa ni lini kiwanda cha chai Kidabaga kitajengwa. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe pamoja na wizara yake kwamba wameweza kufanikisha ujenzi wa kiwanda cha chai Kidabaga na ujenzi huo unaendelea kukamilika. Ninawashukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengi yaliyofanyika katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, ujenzi wa sekondari, vyuo vya ufundi na mambo mengi makubwa yaliyofanyika. Yetu sisi wana Kilolo kwa sasa kwa kweli ni shukrani na kumwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba hatutamwangusha. Tumejipanga wana Kilolo kwa ajili ya kumpa kura za kishindo kwa kazi kubwa sana aliyoifanya ambao wana Kilolo wote wanaona. Hali tuliyoikuta na tulivyo sasa si sawa, na haya yote ni kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi makubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi hiki tumepata fursa ya kuwepo kwenye kamati mbalimbali, na mimi nimekuwepo kwenye kamati ya TAMISEMI na nimejifunza mambo mengi. Nichukue fursa hii kumshukuru sana sana Mheshimiwa Rais, lakini pia Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mohamed Mchengerwa, pamoja na manaibu waziri Mheshimiwa Dr. Festo Dugange pamoja na Zainab Katimba, lakini pia Katibu Mkuu Adolf Ndunguru na wengine wote ambao tumefanya nao kazi vizuri sana katika kipindi hiki chote. Yako mambo makubwa na mapinduzi makubwa niliyoyaona kwenye wizara hii ya TAMISEMI katika kipindi hicho, lakini yapo yatakayoacha alama ambayo haitafutika kwenye kipindi chote, ikiwemo uanzishaji wa Samia Bondi, Samia Infrastructure Bondi, ambayo lengo lake kwa kweli ni kupata fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Jambo hili ni jambo kubwa kwa sababu linaenda kuleta ukombozi kwa wale watu wote ambao ni wakandarasi na walikuwa wanapata shida ya kupata mitaji. Nichukue fursa hii kuipongeza sana CRDB Bank, lakini TARURA, Engineer Seif na wenzake kwa ubunifu huu mkubwa waliofanya, ambao pia umefanya kamati ambayo mimi nimekuwa nikihudumu kuweka alama ambayo haitafutika, kwa sababu watu wa TARURA, wale wakandarasi kila watakapokuwa wanapata fedha hizi watakumbuka kazi kubwa iliyofanywa na kamati lakini na bunge hili katika uanzishwaji wa Samia Infrastructure Bond, na ni jambo kubwa ambalo nina hakika linapaswa kukumbukwa kwa kazi kubwa iliyofanywa na wizara hii. Wito wangu kwa wakandarasi ni kuendelea wanapopata mitaji hii kuitumia vizuri, ni wakandarasi wazawa, hasa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara, ili ziweze kujengwa kwa kiwango ambacho kitafanya barabara hizi ziendelee kuwepo kwa kipindi cha muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge Huwa tukiongea hapa tunauliza maswali, tunazungumza, lakini na mimi nimepata uzoefu mkubwa sana wa kufahamu jinsi gani wakurugenzi wetu katika halmashauri mbalimbali wanafanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakurugenzi wetu kwenye halmashauri mbalimbali wanafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa bajeti unafanikiwa. Na kwa kweli katika kipindi hiki tuna haki ya kuwapongeza na kuwashukuru wakurugenzi kwa kazi kubwa sana wanayoifanya, ambayo pengine sisi tukiwa huku bungeni hatuioni, lakini kule wanakofanya wanafanya kazi kubwa sana, wakiwemo pia watendaji wote katika halmashauri zetu mbalimbali. Na hapa nichukue fursa hii pia kumshukuru mkurugenzi wangu ambaye kwa jimbo la Kilolo ambaye anafanya kazi kubwa sana, si yeye tu, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, mkuu wa wilaya na viongozi wengine wote, kwa sababu wamefanya kazi kubwa sana katika kipindi hiki ambacho tumekuwepo hapa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo kubwa ambalo limekuwa ni changamoto kwenye jimbo langu ambalo nimelizungumzia mara nyingi, lakini ambalo ufumbuzi wake umeenda kwa kiwango kikubwa sana, ni swala zima la miundombinu ya barabara. Na jambo hili limetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Kama nilivyosema, baadhi ya barabara ambazo zilikuwa ni kero ni kwa mfano barabara kutoka Ipogoro kwenda Kilolo ambayo tayari iko kwa kiwango cha lami. Lakini pia katika kipindi hiki tumepata zaidi ya kilomita 27 za lami kwenye maeneo ya vijijini kabisa ambazo zimejengwa na TARURA. Barabara ya kutoka Kidabaga kwenda Boma la Ng'ombe, na sasa hivi kilomita 7 zinajengwa kwenda Mwatasi, ambayo lengo lake ni kuunganisha na Kibaoni pale Kilolo. Ni barabara ambayo ni kero kwa muda mrefu, lakini serikali imeiona na imeifanyia kazi. Haina faida nikitaja orodha ya barabara nyingi wakati nafahamu bajeti yetu, lakini nina haki ya kushukuru kiwango cha kilomita 27 ambazo tumeshapewa, lakini pia nikifahamu kwamba barabara ya kutoka Ilula kwenda Image hadi Ibumu ina fedha za Benki ya Dunia kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 28 hadi Ibumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni mafanikio makubwa, na ombi langu ni kwamba ujenzi wa barabara ya kutoka Ilula kwenda Image ufanyike kwa haraka kwa sababu fedha zipo tayari, na naishukuru sana serikali kwa kutenga fedha hizo, na kama barabara hiyo itajengwa basi kwa kweli hayo ni mapinduzi makubwa sana katika kipindi hiki ambacho nimekuwepo hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo tumejenga vituo vya afya vingi ambavyo naweza kuviorodhesha, lakini kwa sababu ya maslahi ya muda sitaviorodhesha, lakini vile ambavyo bado havijakamilika nina hakika serikali ipo katika kuandaa taratibu za kuvikamilisha kwa ajili ya kutenga fedha. Na hapa nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutoa fedha shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Ukumbi ambacho kilikuwa kimekwama kwa muda mrefu. Nikushukuru sana Dr. Dugange ambaye tulifanya ziara pamoja katika kata ile, wananchi wa eneo lile wanashukuru sana, na kwa kweli fedha zile zimefika, tumeshazipokea. Taratibu za ununuzi zinafanyika ili ujenzi ule uweze kuanza, na kura za eneo lile za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na za kwangu mimi mwenyewe ziko salama kabisa, pamoja na jimbo zima la Kilolo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapoendelea kuhitimisha mchango wangu, nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote ambao tumekuwa tukishirikiana hasa kwenye wizara hii ya TAMISEMI ambayo mimi nilipata fursa ya kuhudumu kama mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, baadhi yao wamekuwa na shaka shaka kuhusu jimbo la Kilolo. Napenda tu kutoa kauli hii kwamba hizi nafasi zote tulizo nazo ni kudra na neema ya Mwenyezi Mungu, na analolipanga Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Na kwa hiyo sisi sote tuendelee kuombeana dua ili iwe ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu imempendeza tupate kurejea salama na tuendelee kutumikia wananchi ambao wana imani kubwa sana na sisi sote. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na kwa 100% na naendelea sana kuwahakikishia Watanzania kwamba Kilolo ipo salama, kura za Dr. Samia ziko salama, kura za madiwani ziko salama na kura zangu mimi mwenyewe ziko salama pia. Asanteni sana kwa kunisikia.
Asante sana kwa kutuhakikishia kura za wabunge ziko salama.